Asante. Kwanza mtangazaji, nashukuru sana kwa maoni yako mazuri, lakini uelewe hapo unaongea na mwanachama wa tawi la Simba la mpira na maendeleo. Labda niongee ki science. Maana yake ukiniambia kwamba anaweza akaingizwa huyu Chura Churani, huyu wa bondeni, ataingizwa kwa vigezo gani? Kwa sababu mimi nimeona CAF ametuma maafisa wao kuja kunikagua mimi hapa Tanzania. Sasa huyu ina maana Yanga naye akiingizwa itabidi aje akaguliwe. Kwa sababu mimi nina picha ya uwanja wa mazoezi, nayo nimekaguliwa, wamekubali. Wale watu wamekuja kukagua tena wachezaji kama hawana migogoro na klabu, hawadaidai, hawakimbii kimbii. Yanga hana, kwanza hana picha ya uwanja Yanga. Yanga pia ana mgogoro na wachezaji akina Faisal hawajulikani walipo, ni ngumu kuingia katika Super Cup. Umeona? Lakini vigezo ambavyo amekuja vingine katika vile vitano, nimekutajia viwili. Cha kwanza picha ya uwanja wa mazoezi, cha pili wachezaji kama hawadaidai mishahara wala hawana mgogoro gogoro ndio unaingizwa kule. Cha tatu ni kuwa na ofisi moja. Yanga ina ofisi mbili, Mafia na Jangwani. Umeona? Simba ana ofisi moja ambayo iko Micho kule Msasani kwenye jengo moja. Na wale vigezo vyao lazima wanamuingiza mtu ambaye ana ofisi moja. Kwa sababu sasa hivi kaambia kaikagueni Yanga, sasa wataenda mtaa Mafia, ataenda Jangwani. Haijulikani. Kwa hiyo unaona unawachanganya na CAF hapendi kuchanganywa. Na ndio hata Azam anamzizima na nani na Chamanzi. Kwa hiyo ana ofisi mbili mbili, hawa hahusiki katika mashindano ya Super Cup kwa sababu hawaeleweki wakaguzi watakagua wapi. Cha mwisho ni kuwa na keshi benki na uwekezaji wa bilioni kuendelea 20 na kuendelea, uwe nazo benki ili ukienda kule kucheza mashindano yale ukikiuka wachukue zile hela wakukate wakupige faini. Sasa utaipeka Yanga hata 100 hana kwenye benki yake akaunti, akikiuka atakatwa nini? Ndio ile lawama tumchangie kwanza.
Moja ya sifa ambayo inaweza ikamfanya Yanga kuingia ni kutokana na thamani ya quality ya wachezaji alokuwa nayo. Hiyo ni sababu ambayo inaweza kupelekea, lakini vile vile kwa muda wa mwaka mmoja na nusu amekuwa na kiwango bora sana, kama watu wengi wanavyosema ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwa muda huu, ziko katika fomu ambayo inafahamika. Lakini vile vile pia aliyekuwa kocha wa Al Ahly Mosimane alishai kuiappreciate kwa ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika ama Mashariki na Kati.
Yeah.
Je, wewe au unakopa kopa haumtaki mtani ndani ya Super Cup?
Simtaki wakati ana vigezo, lakini mimi nakuhakikishia kama kweli viongozi wa CAF, rais wa CAF, timu ambayo haioni katika makabrasha ya CAF kwenye nafasi yoyote kuanzia 100 kushuka chini haioni, aende akaingiza katika Super Cup. Mimi najiuzuru kuzungumzia mpira kama kweli ataingizwa au Chura Churani au Yanga Afrika. Sababu
Uzuri mimi nitakuwa nakuja hapa kila siku. Hii kauli tutaihifadhi.
nasema hivi, najiuzuru kuzungumzia mpira kama Chura Churani ataingia katika mashindano ya CAF kwa vigezo ambavyo umesema wewe kwa ajili ya kutafuta followers na watu wapige meza waipasue, kwa maana matamshi yako, ili wajione kwamba hao wataingizwa kweli. Mle Yanga haingii hata kwa dawa, na asilimia 99 hiyo moja namwachia Mwenyezi Mungu, na imani haingii pale Yanga kwa sababu vigezo vilivyokuwa vinatakiwa vishapita, na sasa hivi ni maandalizi ya kwenda kufanya haya. Ukimwambia Yanga mpe hizo hela kajiandae, ana uwanja uko wapi? Sasa hivi Yanga ana uwanja wake uko wapi? Akikukimbia, sheria namba 1 inasema lazima una picha ya uwanja. Yanga hana. Sasa unamuingizaje kule? Unajua tusiwapambe haya Yanga. Tuwaambie uhalisia kama tulivyowaambia wakati anaenda kucheza mechi ya kuingia hatua ya makundi katika shirikisho. Tuliwaambia wakamweka Aziz Ki nje kwa sababu sio aina mchezaji mzuri, wamchezeshe Shwaboy. Tuliwashauri japokuwa alitukemea, lakini mwisho wa siku alifanya hivyo. Aziz Ki akaja kuingia baadaye, akaja kufunga goli, Yanga akafuzu kwa sababu tuliwashauri sisi hapa kwenye hii meza. Ndio maana tunakwambia meza yetu ni kubwa na ushauri wake unaenda moja kwa moja. Hivi ninavyoongea hapa, viongozi wa Simba wote wanaliona hili, viongozi wa Yanga wanaliona hivi, na viongozi wa Azam wanaliona. Na vile vile kupitia tawi langu pendwa la mpira na maendeleo, viongozi wangu pia wanaona haya ninayozungumza. Kwa hiyo nina imani haya ninayokuambia sio kwamba ni masiala, ni matani. Yanga hana mamlaka ya kuingia katika mashindano ya Super Cup. Kwanza aje mwana Yanga hapa alitaja hili jina kama ataweza. Kwa sababu ataje hili Super Cup tu aseme hivi kama ataweza, kwa sababu wote wameisha darasa 7 kutokana na katiba ya mwaka 77.
Hata jina gani?
Ukijua kusoma na kuandika wasio kuchaguliwa. Lakini Simba ina degree, katiba 2018 lazima ina degree ndio ongoza Simba. Viongozi wote wa Simba unaona pale wana degree, lakini viongozi wa Yanga wengi darasa 7 kutokana na katiba yao. Lakini sijamlenga mtu. Katiba ya Yanga mwaka 77 inasema hivi, ukijua kusoma na kuandika unaruhusiwa kuchagua na kuchaguliwa. Katiba ya Simba 2018 ya marekebisho inasema hivi, lazima uwe na degree ndio uje kuongoza. Kiongozi wa juu lazima awe na degree ndani ya klabu ya Simba. Ndio unaona hata si washabiki baadhi tuna degree zetu, tunavyoongea umeona tunapangilia vizuri. Umeona mimi naongea simbuguzi mtu, na hata mwenzangu akija simbuguzi, lakini mimi naongea kuna mtu anaweseka kwa maana anaumia, na yake ni sindano, maneno yangu yanaingia. Na ni wataalamu wanasema ukiona unaongea kuna mtu anajikuna na kuna mtu naye anaongea, ujue huyo unamgusa na unampa uhalisia wa mpira wa miguu. Yanga inatumia imani ya mpira wa miguu, Simba inatumia science.
Super Cup haipendi watu wa imani ya mpira wa miguu. Imani aina gani? Namwachia, atakayeingia katika mitandao hii atapata jibu baadaye. Siwezi kumfungulia vyote, lakini baadaye aje aingie katika mitandao hii ambayo inatuhoji hapa, afu atajua kiundani zaidi, kwa sababu hata gazeti inaandikwa habari afu baadaye unafunua ndani unaona. Atie hela aingie humu, ataona imani ya mpira ambayo nimezungumzia ni ipi na ambayo ninamaanisha ni ipi.
Bwana, tukitoka hapo tayari bilioni zishaingia za CAF kwenye akaunti baada ya kufuzu hatua ya robo fainali. Jana kulizuka hoja kunako jamii ya Twitter, kwa watu wanaotumia Twitter, baadhi ya mashabiki wengi kutokea nchini South Africa hawatamani kukutana na Simba, hususan mashabiki wa Mamelodi. Unadhani ni kwa nini Mamelodi hawatamani kukutana na Simba?
Asante. Nisiende mbali sana, kikubwa kwa sababu mimi mwenyewe ni moja ya mtendaji, ni utendaji wa viongozi wa Simba jinsi wanavyopambana na wanavyofanya kazi wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanafanya utendaji mkubwa sana. Na imani nikikwambia viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa sana wakiongozwa na Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, pia wakiongozwa na mwenyekiti wa wanachama Murtaza Mangungu, pia wakiongozwa na mwenyekiti wa bodi Tea Geni, pia ukiongozwa na semaji la CAF Ahmed Ali mzee wa kispika. Ameleta chachu kubwa sana ya utendaji ndani ya klabu na kuwaheshimisha Simba kuweza kuzungumziwa Ulaya na nchi nyingine kiujumla. Kwa sababu ya nini? Wamekuwa pamoja na wamekuwa wanaitumia ile sera ya nguvu moja kwa pamoja. Ndio maana unakuta Simba wote tuko kitu kimoja. Hata hapa yenyewe ukiangalia watakaofuata wa Simba utawaona, wa Yanga utawaona. Wa Yanga watazungumza zaidi imani ya mpira, sisi tutazungumza zaidi science ya mpira. Kwa hiyo tumeachana hivyo. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba wale wanaotujadili kule kwa sababu ya utendaji ambao umefanyika ndani ya klabu ya Simba, na utendaji huo tuliuanza mechi na Horoya baada ya kuweka, tukasema hivi, iwe siwe lazima twende robo finali, lakini malengo yetu ambayo yametangazwa na viongozi wetu ni nusu finali ya klabu bingwa, sio nusu finali ya shirikisho wala sio makundi ya shirikisho, ni nusu finali ya klabu bingwa. Na mwalimu aliyopewa ajira akasema hivi, niko tayari kwenda na huyu Kapombe na Kibu Denis na Chama nusu finali kuipeleka klabu ya Simba huko inakotakiwa ifike hatua ya nusu finali. Wengi wakawa na doubt, ndio maana wakakuta mechi za awali Simba kama imefanya sivyo sivyo, lakini baadaye wakaja kuweka kwa sababu wao ni wakubwa wakafight. Bali tu mechi ya mwisho Horoya, mtangazaji, na kuhakikishia ni mechi ambayo tuliweka mikakati mikubwa. Kwa sababu gani? Tuliwaambia serikali tunaomba uwanja wa Mkapa kuanzia leo Jumanne Yanga asitie mguu mle mpaka Jumapili atakapocheza mechi yake, mechi iliyopita ile Horoya. Tuliweka mikakati hiyo siku ya Jumanne, tukamwambia kuanzia leo Yanga asiingie mle, na tunataka kila mwandishi wa habari akiingia avue viatu nje, alafu muangalie jinsi gani tutafanya kazi ya kuwafunga.
Sasa hiyo ni sayansi imani.
Ni sayansi ya mpira hiyo, ipo duniani kote. Kwani ngoja juzi hujaona mechi ya National Real na Real wanamulika ile nini? Wanavamulika magoli ile inaitwaje? Ile nini?
Sasa mimi nauliza hiyo kutembea peku Yanga asiingie ni sayansi imani?
Ndio sasa na ile ambayo ilikuwa inamulika watu machoni wakati anadaka. Ile kwanza ukiipa jina ile na hii nitakupa jina. Kama ile huna jina lake, basi hata hii pia sina jina lake. Iheshimu tu kwa sababu naiongelea nikiwa ninaamini kwamba inafanyika. Kwa sababu vitu sasa hivi kafu kaviachia ni vingi sana. Na ndio maana unakuta mtu anaweza kadaka mpira ukienda kucheza kule kwa Waarabu, wanakumulika na kitu hivi na shangaa kinakupepea. Hivi kile kitu kinaitwaje?
Ile tatu.
Kafu ni taa tu, inaitwa taa tu. Basi na hii ni chemli tu. Umeona tulioifanya jibu kwa jibu, au sio bwana? Kwa hiyo tumefanya hivyo mikakati, nimesema mizito ya kuweza kumfunga mtu goli kadhaa, kwa sababu tulikuwa tunakosa heshima. Hata hawa wakuu wa mikoa, hata hawa ambao walikuwa wameweka zawadi ya hela, walikuwa wanaangalia Yanga sina mahela, watafunga magoli mengi, hela zote zitaenda kwao. Lakini angalia baada ya Simba kupiga 7, kuna mkuu wa mkoa tena alisema ninaweka hela, waliogopa wote, wakajua zitaenda nyingi. Kutokana na nini? Na mikakati. Chama ni ule ule, Baleke ni ule ule, Kibu Denis ni ule ule, lakini watu wamepiga goli ngapi? Goli 7. Maana yake ni kwamba viongozi wa Simba wameingia msituni wakaamua kufanya kazi, kwa sababu wao ni wakubwa barani Afrika, wakafanya kazi ya utendaji mkubwa ambao sisi washabiki sasa hivi tunawasifia viongozi wetu mpaka tumeona kuona Horoya anapigwa 7. Lakini kwa mikakati hiyo Yanga asiingie kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne. Kwa kama tutaachiana hivyo, kama serikali itaamua kutusikiliza wana Simba tulioagizwa na marehemu Magufuli, sisi tu wa kwanza kuleta kombe la Afrika, basi serikali kama itatusikiliza sisi, mimi nina imani Simba inaenda kucheza fainali vizuri tu. Lakini kama wataendelea kuwasikiliza hao gongowazi hawa Yanga ambao hawataki maendeleo, kwamba tayari mimi niingie nifanye utendaji naye atakaingie muda huo huo, ni ngumu. Kama Yanga ya Jumapili, mimi naingia Jumamosi, mimi nipewe uwanja Jumanne ili nifanye yangu, alafu yeye Jumapili atumie ile ya kwangu mimi niliyoifanya acheze, anaweza akapata goli 2 au 1. Lakini kwa mimi naomba serikali ninapohitaji uwanja iniachie ili nitimize ile malengo ambayo nimewekewa na serikali ya Tanzania kuleta kombe la Afrika kwa mara ya kwanza kwa Tanzania.
Shukrani
Asante sana. Kwa hiyo naomba tu niachie laini ili maisha mengine yafanyeje yaendelee, lakini haya ninayekwambia ukiyafuatilia kiundani yapo, na hizi kauli nilizozungumza atakayegeuza ni yeye mwenyewe. Mimi nimezungumza kauli ya science, utendaji mkubwa uliofanyika ya.
Mimi nimenoti. Baada ya hapa tutakuja tena kujadili hii video yako.
Asante.
Shukrani sana.
Ah, pamoja.